Mpenda nane sijui nini. Hivi heartbreak yako ya kuumiza kabisa DJ Mushizo ulipata mwaka gani? Yaani kwamba huyu dem jamani. Ah, kweli moyo wangu aliuponda, aliuchukua akautoa nje akaukanyaga kanyaga.
Alinicheza vibaya.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Vibaya mno.
Ya mwisho kabisa ambayo hiyo.
Ya mwisho kabisa mwaka jana.
Eh.
Mwaka jana
Kumbe sio zamani.
Oya.
juzi tu hapo. Ishatokea hiyo, nishakuwa na mwanamke mmoja mzuri sana. Sema mzuri sana. Sema sijawahi kukutana naye yani.
Eh?
Sasa si unajua yani hiyo ni heartbreak yani hiyo
Aje kuonana face to face.
wangu hadisie.
Walimnipendana.
Ngoja nihadithie kitu.
Unajua mambo ya mitandao tena. So yeah, unajua mimi bwana nikimwona huyu mtu ni mzuri moja kwa moja yani waga sijizuii kujua yani kama vile namuona sasa huyu bwana huyu sasa huyu ndo wife
Okay.
Unazama DM
material. Kwa sasa waga sinaga haraka ya kusema labda sio nikutane naye sio ni no, kwa sababu najua huyu mimi siku kwangu muda wote ataingia ndani, unajua zile, yes.
Sahihi. Yeah.
12.
Yeah, kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye niko na chat naye nini, sema alikuwa sasa yuko Dar lakini alikuwa ametoka kidogo.
Okay.
Kwa alivyotoka mapenzi yakazidi, simu nyingi, unajua zile baby, yani simu nyingi za usiku, yani hakuna kulala, ni tunaongea tu.
Ndio.
Au unaongea unaweka salio la 5,000 linaisha.
Alikuwa anakuua.
Ah, we Mushizo we.
Yani kuongea tu noma.
Mwaka jana
Ah, wewe ulikuwa kiboko
Cha ajabu sasa.
tu.
Eh?
Mwaka jana hiyo.
Oho. Wewe unatesa mwenzio kwa in love, eh?
Tukapanga bwana tukapanga bwana tuonane.
Okay.
Yaani yeye leo yuko huko alipokuwepo, sasa anarudi. Basi tuonane, unajua zile. Akasema basi sawa, tukapanga hadi sehemu nini fresh.
First date.
Cha ajabu mzee wangu. Yaani kile kitendo tu, yani ile siku tu imefika, basi yani ndo ikawa ndo kama vile yani simu yani zikawa ndo yani ndo haziokotwi.
Ah.
Unajua zile, kumbuka mtu alivyokuwepo huku yani ilikuwa ni normal, lakini alivyokuwa amesafiri kule basi ndo simu kila siku. Akasema kweli sasa hii bwana anapendwa kweli, unajua zile.
Nimepata kweli na.
Sasa kwenye kurudi ile piga piga sana simu, baadaye saa kama saa 5:05 hivi saa 6 natumiwa picha, anitumia location yuko apartment fulani. Imekuwaje jamani? Kwa nini usifikie kwako? Unajua zile. Bala katika zile picha naona kuna vinywaji viwili pale. Akasema
Ndege sio wangu tena.
nikajipa tena moyo, nikasema basi poa, haina noma.
Okay.
Nikakaa kama siku mbili siku tatu, nikapiga nikapiga nikapiga, siku moja anakuja kupokea mwana.
Oho.
Inakuwaje? Nikakata kwanza, nikasema nikaiangalia kwanza, nikaiangalia kwanza ile namba.
Au nimekosea.
Hivi kweli ndio hii kweli traveler? Kwa hiyo dada kaza mwisho mzee wangu. Nikatena nikapiga tena, jamaa akasema inakuwaje? Sasa nikataka nikate, akaniambia usiogope mwanangu, hujakosea wala nini. Nikasema hapa bwana hapa.
Namba ndo hii.
Namba ndo hii. Nikasema
Si ndio unayemtafuta niko naye hapa.
bwana hapa bwana hapa. Hii sio movie.
Hamna tena.
Yani unajua kuna sometimes unakutana na kitu unaona ni kama mbona kama siamini vile.
Yeah.
Yes, kwa hiyo nikasema basi poa. Liwalo na liwe.
Kapotezea.
Kwa hiyo kitu ambacho nilichokuja kugundua baadaye ni kwamba ni mtu ambaye alivyorudi alikuwa amerudiana na ex wake.
Oh, yeah.
Oh.
Bwana,
Yeah.
Ulikuwa umeshawahi kumtumia viwango kidogo vya pesa?
ex arudi, watu ex wanarudia.
Vya pesa.
Like
Sasa yani mimi naongelea hilo ni tukio ambalo hata mwezi alija, yani mahusiano fulani hivi ambao hata mwezi hayakuchukua.
okay, alikuwa bado hajafika. Okay.
Uka feel him deep.
Kwa hiyo anaonekana yule ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa mimi kipindi labda nipo naye alikuwa yupo katika kipindi cha maumivu, unajua zile.
Ulikuwa unamfariji sana. Ulitumika kama daraja la kuhakikisha watu wanarudiana.
Noma rafiki yangu. Kwa dakika za mwisho yani ile alivyorudi Bongo tu sasa sijui ex sasa sijui alimtumia hata ka message. Ai ai ai.
Noma.
Gushnei.
Tuko pia na Buda Zone, Buda Zone.
Krishna.
Hivi huyu ndo mwanetu yule wa aibu utaona wewe.
Okay.
Hivi ile ni ngoma au ule ni msemo? Kwa sababu kiukweli subiri sasa.
Ngoma yake si ndo hii?
Ule msemo umetrend sana na mpaka sasa hivi unatumika mpaka kwenye mazingira ambayo sio sasa. Yaani unajikuta sasa da. Watu wanafanya vitu vya ajabu kweli, yani vya alafu mtu anakuambia aibu utaona wewe. Sasa sasa hii tulikoenda changamoto sana. Na natamani kuona ni kwa namna gani umeweza kutumia sanaa, lakini msemo huu umekwenda umefika mbali zaidi na kile kinachotokea sasa hivi kwenye jamii unakipenda. Kwa sababu sometimes vinafanyika vitu alafu unatumika msemo wako pale. Wewe usiangalie wewe aibu waona wewe. Mimi yani mimi kavu kavu.
Ya kwamba kinachofanyika ni wewe ukishapeleka ujumbe kwa watu au labda neno fulani kwa watu, inategemea watu wanalipokeaje. Hii ni Tanzania.
True. Bongo 255.
Ya ni Bongo. Kwa hiyo watu inategemea wao kama wao watalipokeaje hilo neno. Kwa hiyo wanavyolipokea watalipokea kwa staili hiyo, watalipokea kwa staili hiyo. Ndio maana challenge ni nyingi, ila kila mtu ana staili zake, anajua mwenyewe atafanya vipi.
Ila kwa huko sasa anapoendelea sasa hivi ndio maana hata mimi mwenyewe nakuwa
Na unaona kama mbona kama mieyusho hii tena inakuwa vipi? Changamoto,
Kwa upande wangu mimi naona unajua ukimpa mtu kitu yeye mwenyewe atachagua yani akitumie vipi, kwa sababu watu jua watu tupo watu tofauti. Kwa sababu mimi huwezi amini, ujue huo msemo kuna hadi timu kubwa kabisa umeshaitumia.
Yeah, true.
yeah.
Kwa hiyo ni mtu tu atakayotumia vibaya Yanga.
Timu gani?
Timu kubwa imetumia na walinicheki kwamba kwa sababu baada ya comment ilikuwa nyingi. Comment watu wakawa wanatagi pia ili siku ili msemo yani siku ikamilike zaidi mwenye msemo wake naye awepo. So nikapigiwa simu ila Naisa alopiga kwamba kuna show fulani hivi zinakuaga kuna huyu kuna huyu kuna huyu kuna huyu. Sasa Naisa alonipigia ni yule wa mwisho kabisa. Yani kwamba na yeye naye hiki na mimi nahisi. Kwa hiyo tukashindwana hapo kwamba kama si, yani nilikuwa naitwa kwa njia kwenda kujitangaza.
Anataka ale 10% yake.
Sasa
Kwa mwanangu njoo, alafu tunaangalia angalia, unajua hii platform.
malipo yalikuwepo ila yani hajafika ile yani ile ni yani
Ah, haijafika kabisa. Hiyo itakuwa ni hela nauli hiyo sasa.
Wape watu Origin Beta kwanza. Wape watu kabla sio kwenda kufungua codes.
Jamani, mtu akitaka sasa hivi kukuita kwenye show yake alafu ana hela nauli, no, kataa jamani.
Hela nauli tena.
Maisha ni magumu.
Mambo ya nauli, mimi mwana nauli nayo, unakujaje ofisini daily?
Jamani, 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 Origin of course ziko hapa, Origin Beaches ziko hapa. Wewe kama Mtanzania, wewe ambaye ni mwanaume kama ambavyo Traveler amekwambia, hii imetengenezwa kwa ajili ya wanaume, lakini pia imetengenezwa kwa mtu yoyote ambaye anajua ana maamuzi yake, ana vitu vyake ambavyo vimenyoka, yani hana kona kona, yani amenyoka kweli kweli, yani mtu fulani hivi ambaye aibu utaiona wewe. Naomba nikwambie hivi, kunayo ambayo Traveler amekwambia ambayo ni meals kubwa kabisa kwa shilingi 15,000, alafu kuna bapa ile ya katikati shilingi 5,000, lakini pia kuna RTD Red to Drink, yes, iko hapo kwa shilingi 3,000. Sijui wewe utapenda ipi ama utataka ipi, lakini unavyotaka si wenyewe tunataka hivyo hivyo, na ni vizuri kweli kweli.
Namna hiyo.
Na kama alivyokuambia mitishamba ni mingi sana, yani ukiwa unakunywa zako Origin unapata na test ya mitishamba, basi inakuwa ni vizuri kweli kweli. So hakikisha unapata, kwa sababu sasa hivi sehemu yoyote utakayoenda Origin zipo za kutosha. Chupa fulani hivi ukiiona imekaa, yani inakuita kwamba yo, basi ninunue, alafu uendelee kuenjoy. Kwa hiyo hakikisha unapatana nayo. Una umri wa miaka 18 na zaidi, inapendeza sana, lakini tafadhali kunywa kistaarabu.
Oh yeah. Bana DJ Mushizo yuko humu ndani. Kinyamwezi kabisa katuletea joint yao, joint mpya au vibana, tamani kwenda kuisikiliza. Amepita leo kutufungulia box letu la Throwback Thursday.
Okay.
Umenielewa vizuri kabisa, Kinyamwezi kabisa. Hivi ni pigo za aina gani mwanamke akiwa nazo hawezi kuwa baby mama wako yani? Yani unaona kabisa pigo hizi sio za kwako. Yani akiwa nazo tunajua huyu mimi siwezi kabisa.
Huwezi kudate naye. Okay.
Yani hii hapana hii. Jaribu mwakani.
Baby mama kwa unamaanisha yani sio mpenzi.
Kudate na yani zile pigo ambazo akitoa huwezi kudate na huyo mwanamke wa design hiyo.
Nikisema kuongea sana hakuna mwanamke ambaye aongei jamani.
Hapo kuna mtu alikuwa anaitwa Mary huyo.
Wapo? Hapana. Haongei. Hujamfuatilia kwa marafiki zake, huyo atakuwa alikuwa anakukanyagia sana.
Sasa hivi kishajua.
Sasa hivi.
Au ushajua eh? No eh?
Ameshajua. Ni swala la muda ilikuwa.
Yes, mimi nadhani kama wangekuwepo ambao haongei sana hao, ingekuwa sawa, lakini ni mtu ambaye yani haelewi kwamba mimi nahitaji, yani haelewi kazi yangu.
Okay.
Anajua labda bwana mimi ni Mushizo, lakini hajui kwamba bwana mimi kuna muda nakuwa busy. Unajua sasa unakuta ni mtu kila muda anakulazimisha yani uongee. Mbona hatujaongea leo sijui nini, mbona okay sijui nini.
Oh yeah.
Oh no.
Changamoto.
Unajua bwana sisi kazi zetu bwana hizi kuna muda akili zetu zinakuwa kama haziko sawa kabisa.
Vitu vinapoteana. Mimi sinaelewa mambo yanakuwa yako sawa yani kwa
Kwa hiyo yani inabidi yani kidogo yani tunahitaji yani kutulia, au sio? Yes. Imani tupate maidia, tupate maneno, kwa yani simu tunakuwa. Yani ndio maana kuna mtu mwingine unaweza msanii mwingine unaweza ukapata lawama zake, jamaa au koti simu sijui nini au attention, no.
Yeah.
Hiyo inatokea kwa sababu kuna muda tunahitaji sana kurelax, kwa sababu kazi zetu tunatumia sana akili sana sana. Yeah.
Hivi Budazone inavyosemekana kitaani kwamba watu fulani hivi ambao ni masela, yani masela, sio masela.
yeah.
Yani watoto wa mtaani wanasema watoto wa kiuni, unajua watu wana namna ya kupata piskali yani piskali zinawazimikia kimtindo yani sana yani.
Kuna siri gani kati ya masela na hizi piskali yani?
Na kupendwa.
Na kupendwa na hizi piskali? Yaani watoto mtaani ndio unaambiwa kwamba yani hao watu wanapoa na pisi fulani zilizonyooka standard. Zinaelewaga kwa sababu gani?
Mimi nahisi ni bahati tu.
Ah, mbona bahati watu hatuna bwana.
Kwa sababu hapana,
Wewe hauna tayari.
Hatuna.
Wewe hauna bahati.
kama tatizo ni usela, masela ni wapo wengi, so kila msela angekuwepo na piskali moja hivi.
Kweli. Lakini wengi wao.
Hapana. Huyo ni msela anajitambua, so wali ule msela namna gani? Ya, yaani utani msela na kazi zake, lakini ndo yani ni ile usela ni upo tu ndani ya moyo, ila na mishe zake nyingine anafanya zinazomuongezea kipato, so huyo atapata tu bebe kali.
Oh yeah.
Kwani wewe tafsiri ya usela unaitafsiri vipi?
Usela ni kama kitu fulani hivi ambacho kinakuwa ndani ya moyo na si muonekano. So kuna watu ni masela na amepagawa kwa ile ukimuona wewe unaweza ndo ukawa kwanza kumchokoza. Ukahisi yeye ni mlaini kuliko wewe. Ila ni msela kuliko wewe, lakini ni upo tu ndani ya moyo.
Okay.
Afu usela ni itikadi, yani kuna itikadi zake tu mwenyewe, sio kama msela ndio mgomvi, yani kuna itikadi fulani hivi ukiwa nazo mtu anakuona huyu msela.
Msela, street boy.
Yeah. Yeah.
Haya, wacha.
Minika huko. Hakika watu wako kwenye mapenzi. Tanzania hii watu wanapendana kaka yangu. Sema wewe ndio upendwi. Ah basi.
Mimi kupendwa.
Wewe uko vizuri? Eh.
Mashallah.
Mashallah. Haya Mushizo, niambie kodi yako ni vipi mpaka imeweza kutengenezwa na Mpenda?
Alhabib.
Kiukweli kwanza kwa sasa hivi kwanza ukiongelea singeli namba 1 ambayo ipo kwenye chati zote, yani katika zile chati zote, yani kwa sasa hivi kwa tuseme kwa Tanzania hapa katika mitandao yote Apple Music, Spotify, katika nyimbo ya singeli ambayo iko namba 1 iko juu pale ni hii hapa Nampenda.
Okay.
Yeah, lakini katika utengenezaji, so ni nyimbo ambayo cha kwanza tulikuwa tuna verse ya Budazoni tu.
Okay.
Yes, na kama jinsi unavyojua nyimbo bwana, mara ya kwanza kulikuwa kuna ule msemo unaitwa aibu utaona wewe.
Akubali.
Yes, lakini sasa kwa mbele kidogo kulikuwa kuna vibe kutokana ule msemo ulitokana kwenye show msanii jinsi alivyokuwa na perform.
Yeah.
Kwa hiyo nimeifanya nyimbo iwe clean kidogo, kuna explicit, unahitaji explicit.
Hiyo hiyo.
Yes, nimeipitisha pale, lakini pia nikasema lazima tumpate mtu ambaye atakuja kufanya vibe ambalo yani ataichangamsha nyimbo.
Explicit, yeah. Yeah.
Kuna mtu mmoja anaitwa 10K degrees.
Huyo bwana.
Ash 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 bwana, huyo jamaa bwana ni noma sana. So ni mtu ambaye mimi nilimwamini, lakini pia ni mtu ambaye pia amefanya, yani ametia verse ambayo ni noma. Huko TikTok ukiingia hata sasa hivi ukishusha tu clip mbili unakutana na hilo dude.
Nakutana nayo.
So ni mtu ambaye mimi nilimappreciate tangu kwenye nyimbo zake, tangu kwenye nyimbo ya Sio Bure. Kwa ni mtu ambaye yes, ukimweka kwenye project anaua, lakini pia kuna my brother anaitwa Kuslav. So nilihitaji nipate mtu fulani hivi ambaye ana mashabiki bebes nyingi. So unajua?
Yeah.
Yes, so nikamcheki ya Kuslav, yeye akawasilisha hilo jambo kwa uongozi wake. Tumshukuru sana pia my brother Leivani kwa kutubless. So kwa sababu unajua ndo msanii, ndo bidhaa yake mpya.
Yeah.
Tangu afanye EP hajawahi kutoa nyimbo yoyote. So hajawahi pia kufanya collab yoyote.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndo collab ya kwanza ambayo amefanya na ni project ambayo imefanikiwa kwa 100%. So yes, kwa hiyo nadhani ni hivyo katika utengenezaji.
Sasa.
Yeah.
Napenda kuona kile ambacho waga unakifanya sometimes, kuona unachukua pia na baadhi ya vijana wengine wachanga kwenye muziki wa singeli, kuwachanganya pamoja na hawa watu wengine, alafu tunatengeneza ngoma ya pamoja.
Yeah. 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 Yeah.
Nini wewe unakiona kwa hawa madogo janja tuwaite vijana vipi kwenye game ya singeli?
Bwana, kwa sasa hivi bwana, game ya singeli yote inashikiliwa na ambao unaongelea vijana wapya.
Ni
Bwana ni noma. Yaani ukishuka kwa TikTok kumkuta Dullah ni mara chache sana, au kumkuta Meja ni mara chache
Afu unakutana nazo tu clips, yes.
Kumkuta Dullah ni machache sana.
sana.
Dullah akikusikia hapa kabisa.
Katika vitu vipo.
No, ni ukweli.
Huo ni ukweli, siwezi
Yaani ni
Sasa
kuongea.
ukweli.
Huo ni ukweli.
Dullah hatoichukua kama ni ukweli.
Ah, bwana, wewe sasa unataka kumpambanisha Dullah.
Ninapomjua mjomba wangu yule. No.
Ah, ah.
Ninapomjua Dullah.
Hapana.
Dullah tu Mushizo anasema TikTok kukutana na wewe Meja Kunta changamoto.
Sio jamani.
Nisikilize, mimi naongelea ukweli. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hebu msikilize vizuri.
Unajua kwa mfano mtu kama Dullah, Meja Kunta, D-Voice, Bala MC, kina Mzua Bwaxi, sijui umeelewa? Au ni A-list. Tunaongelea vijana wapya. Vijana wapya unajua wana perform, kuna hizi show labda ka perform huku, ka perform huku.
Oh yeah.
Sahihi kabisa.
Ukitaka waone au A-list ni lazima watoe nyimbo. Kwamba yani utaona clip yake kwamba bwana mimi nafanya challenge.
Oh yeah.
Sijui umeelewa, utakutana nazo.
Oh yeah.
Lakini hivi hajatoa nyimbo kikawaida kawaida inakuwa sio kweli.
Ngumu
Changamoto.
Yeah, lakini ukiingia TikTok sasa hivi utakutana na wale vijana wapya ambao wana matukio mengi sana yale TikTok ambao wanayapenda, labda
sana.
Yeah.
kishow, labda kimepigwa huku. Umeona hata hii nyimbo, hata hii aibu utaona wewe. Hii pia msanii mwenyewe anajua.
Yeah.
Hii yeye mwenyewe kwa maelezo yake anasema ilikuwa kwenye show gani uko na perform?
Ilikuwa ni show gani?
Ilikuwa birthday moja hivi.
Umeona sasa.
Oh, Morogoro.
Kwa hiyo sasa wapi?
Oh.
Ni da hapa hapa.
Okay, that.
Asa umeona, kwa hiyo katika kibirthday, kwa hiyo birthday moja ndio ambayo imeleta nyimbo kubwa kama hivi. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Kwa hiyo na mimi pia kwa sasa hivi napenda sana kufanya kazi na kijana mpya kwa sababu cha kwanza naamini sana katika uwezo wao, lakini pia napenda sana tuweze kukua yani, kwa sababu industry yetu yani sisi ya Singeli haina limit kwamba sijui eti bila mtu fulani kitu hakifanikiwi, no. Sio kama Bongo Flava. Bongo Flava bwana, sitaki niongee sana kwa sababu sio yangu.
Bongo Flava kuna watu wakiminya sehemu tu kuondoka pagumu.
Mimi sijui sana, lakini jinsi ninavyosikia kidogo yani lazima uaminishwe yani. So lakini katika Singeli mtu anaweza tu akafanya vizuri kwa kuna watu wengi wakakuona. Lakini Bongo Flava unaweza ukafanya vizuri lakini watu wakatulia kwanza mpaka mkubwa aseme bwana huyu noma huyu.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ndo watu wanakuwa yes.
Haya bwana Budalove, kwa kumalizia una lipi la kuzungumza kwa washikaji, lakini pia una kipi unaweza ukakisema kwa bwana Mushizo kwa kuweza kukupa nafasi, na tayari kiukweli ngoma imekuwa kubwa na inafanya vizuri, challenges ni nyingi sana huko kwenye social media.
Yeah, mimi nachoshukuru Mungu kwamba wanangu, ndugu zangu wengi tu wananisupport vizuri. Nashukuru sana hilo, na hata Mushizo pia ndugu yangu, na cause kuna tukio lilifanya tuwe ndugu na hisi hata yeye mwenyewe alijui.
Okay.
Yeah, kulikuwa kuna show moja hivi ilikuwa Goba. Wanapiga mimi, Tamimu na Balaa. Ndio si hatujui, sijakutana naye mdao Mushizo. Kiasi baada ya kufika pale, kumbe katika gari tulipokuwa tumekaa, DJ alikuwa, ma DJ wana mtindo wa kuvaa begi ambayo ina laptop ile. Sasa yeye begi akawa kaliegemezea hivi.
Wewe.
Nani?
Isa Dancer.
Okay.
Ikafilia wino. So mtu ambaye ninajuana naye ni Tamimu na DJ wake. Ndio ninajuana nao. Hawa ametoka Mbagala. Anatuna hatujawahi kuonana hata siku moja, tumekutana kwenye show.
Hiyo kitambo sana.
Yeah. Ndugu zetu ambao tunaamini wametufuata, huyo anaambia tumfuate DJ, tumeenda kwa DJ anatuambia mfuateni msanii. Kwa tujui laptop ya DJ au ya msanii. Ndio kama Mungu anaingia kwa tumesalimiana tu tukaambia tuazimeni laptop. Yaani hajaongea chochote, ametoa watu wametugea.
Wow.
Huyu na kuona kuta ndo hata kipindi chao wakati wapo nani kipindi kile cha nyuma.
Yeah.
Yani kwa tunaishi kwa pamoja sana. Japo kazi imekuja sasa hivi kutufanya tuwe pamoja zaidi.
Safi. Haya, si tutapay bill. Mushizo nakushukuru sana na tunaamini nampenda.
Kabisa.
Kaka, sorry kidogo. Sema hit song. Sio nampenda kaka. Unajua ni ngoma kubwa brother.
Okay.
Yo.
Nisemeje?
Hit
Hit song.
Song.
song kubwa ya Singeli.
Hit song kubwa ya Singeli.
Nampenda. Yeah.
Yeah.
Wakati umesema Dullah haonekani TikTok. Lazima nikae hivi. Lazima hili nikae nalo. Dullah, zungumza je, Mushizo anasema wewe TikTok, wewe watu hawakuelewi TikTok.
Hatukuoni TikTok Dullah Mkabila.
TikTok huonekani, nyimbo
No way
Aongo
zako hazifanyi challenge, uko wapi?
kabisa.
Yo, tuna pay bill alafu then tutakuja kuisikiliza hit song ya Singeli inaitwa Nampenda.
Mataka Dula mtu.
Okay.
DJ Mushizo humo ndani humo, Buda Zone, Kuslav yuko humo ndani, 10K degrees ndo.
Buda Zone, Kus Love, 10K degrees.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.